Mnatakiwa kuwa na weledi, mnatakiwa kuwa na busara, na hasa pale mnaposikiliza malalamiko ya wananchi dhidi ya viongozi wa umma, yafanyieni kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Msionee watu, lakini tendeni haki. Na mimi mara zote nimesema haki ni pamoja na kumwadhibu aliyefanya kosa na kuto kumwadhibu asiyefanya kosa. Hizo zote ni haki na zimewekwa kwenye mikono yenu kwa muktadha wa maadili na utawala bora katika taifa letu. Kama ni mchango wa kuifanya serikali, taifa na Watanzania wasonge mbele, ni kazi kubwa mtakayoifanya nyie, mchango mkubwa utakaotoka kwenye Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Ninawatia moyo, pamoja na uzito wa kazi, endeleeni kuwajibika tena bila upendeleo, na ninyi mwendelee kusimamia sheria, taratibu na miongozo iliyowekwa katika kutenda kazi zenu za kila siku ili tujenge misingi ya utawala bora kwenye taifa letu la Tanzania. Niendelee kusisitiza na kuziagiza taasisi zote za umma kutekeleza maelekezo ya waraka huu namba 1 wa mwaka 1970 ambao unaendelea kutumika mpaka sasa wa kutekeleza kazi za kila siku kwa mashauriano kwa kutumia dhana ya utatu na hasa kwa kuitisha vikao hivi vya mabaraza. Taasisi nyingine zimekuwa zikipanga bajeti lakini mabaraza hayakutani. Lakini wakati mwingine mabaraza yanakutana mara chache sana, labda mara moja kwa miaka miwili. Na utaratibu mnajua ni angalau mabaraza mawili kila mwaka. Kwa hiyo ninaamini hii kazi inavyofanywa vizuri kwenye taasisi yetu ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma inaonyesha kuwa taasisi hii inaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya kimaadili.
Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu ni mkutano wa pili kufanyika kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 ambapo kwa utaratibu wa baraza letu la wafanyakazi la Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, mkutano huu ni maalum kwa kufanya mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha tunaoendelea nao wa 2022 na 2023 na pia kujadili mipango ya mkakati kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha ujao wa 2023/2024. Tumekutana hapa ikiwa ni utekelezaji wa waraka wa Mheshimiwa Rais namba 1 wa mwaka 1970 wenye maelekezo mahususi kwa taasisi za umma kuwa na mabaraza ya wafanyakazi kwa lengo la kuleta tija na ufanisi mahala pa kazi.